Yeah, mambo vipi? Karibu sana kwenye akaunti hii hapa, na kama ndo mara yako ya kwanza kuona video hii, naomba usubscribe na kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa. Wakati watu wazima wakilalamika na kulia kuhusiana na hali ngumu ya kiuchumi na vyuma kukaza, kuna watoto wadogo sana lakini ni matajiri wakubwa na akaunti zao zinaweza zikawa zinacheka mpunga mrefu kuliko ambao umewahi kushika wewe mtu mzima mwenye meno 32. Mtoto wa kwanza ambaye anashikilia rekodi hiyo hapo ni Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, ambaye alivyozaliwa tu alikula dili kubwa kutoka NMB pamoja na Baby Shop, bila kusahau Vodacom, na ndani ya muda mfupi tangu azaliwe, yani tuseme hajafikisha hata miezi 6, aliweza kuingiza karibia milioni 50 za Kitanzania. Pesa nyingi sana hiyo. Lakini pia ameendelea kuwa balozi wa kampuni hizo hapo mpaka leo hii. Kwa hiyo piga hesabu kwamba anaingiza mpunga kiasi gani. Mtoto wa pili ambaye anaonekana ni tajiri sana na amekula dili nono ni mtoto wa Ray au Hey Vincent Kigosi, mwigizaji wa Bongo Movie, anaitwa Jaden the Great. Mtoto huyu alivyozaliwa pia alikula dili la NMB, lakini pia ni balozi wa Robi One Fashion ambao ni wauzaji wakubwa sana wa nguo na pamba hapa town. Kwa hiyo naye pia anaingia kwenye list hiyo kwa sababu makampuni hayo hapo yamemlipa vizuri mtoto huyo hapo. Hata ukiangalia kwenye Instagram yake utagundua kwamba mtoto huyu ana sura ya fedha fedha hivi. Mtoto wa tatu ni mimi hapa. Natania ni mtoto wa Diamond pia anaitwa NILLAN, ambaye pia ni ambassador wa Baby Shop. Ambassador ni moja kati ya maduka makubwa yanayouza nguo za watoto. Kwa hiyo ukiwa ambassador wa maduka kama hayo hapo, mpunga wake ni mrefu. Kwa hiyo kwa listi hiyo hapo hiyo ya watu hao watatu au tuseme watoto hao watatu ndo wanaingia kwenye listi ambayo watoto wanafahamika ni wenye mpunga mrefu sana, yani wana kazi wakati ni watoto. Inatakiwa tukawashtaki wazazi wao kwa nini wanawapa kazi watoto wadogo. Unajua ajira kwa watoto ni haviruhusiwi vitu kama hivyo. So ili kuendelea kupata updates pamoja na takwimu mbalimbali kama hizi hapa za kiburudani, subscribe account hii hapa, lakini pia usiache kutoa comment yako kama kuna mtoto mtaani kwenu unamfahamu ni tajiri, basi tumweke kwenye list hii hapa. Lakini mtoto wa mwisho bila kunisahau mimi hapa. Mimi sio mtoto actually. So subscribe na endelea kutazama video ambazo zipo kwenye account hii hapa.